Wengi hapa mnaojiita marais, mimi ndio mtetezi wenu wa hivyo vyeo mlivyo navyo. Bila mimi hivyo vyeo vilikuwa vinafutwa. Na waraka ulitolewa na Profesa Jumanne Maghembe ya kufuta nafasi ya urais, umakamu wa rais, na akasema mtakuwa mnaitwa wenye viti. Mimi nilijenga hoja ya kwamba kwenye nafasi ya vyuo vikuu tunatengeneza viongozi. Viongozi hawa wanatakiwa watengenezwe kwa mazingira. Ana practice. Na mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu nilianza ku practice kama waziri mkuu wa serikali ya MUCCoBS, na nilikuwa naona namna ambavyo mnashindana kwenye baraza la mawaziri, mnabanana mnapokwenda kwenye bunge, spika anapo practice uspika wake. Nikasema hatuwezi kuua kizazi hiki kikao kinakaa. Sasa utakuwa na mwenyekiti wa elimu, una mwenyekiti wa social, una mwenyekiti si wa nini. Sasa wenye viti watakuja kukutana na mwenyekiti wa wenye viti. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo nilisimamia, nimeona ni vyema wajue ya kwamba mkitamba tamba huko unaitwa spika nani. Lakini la pili ambalo nimeona ni vyema niwakumbushe, mimi ndio nilianzisha utaratibu wa kuitoa bodi ya mikopo Msasani kuipeleka kila chuo Tanzania. By that time, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na mgogoro mkubwa sana ya kwamba wanafunzi wakipata tatizo inabidi wajichange kutoka Mwanza, kutoka Arusha, kutoka Mbeya, tunakodi basi, tunakuja mpaka pale Msasani, tunalala pale, tunapigania angalau tupate ile pesa ya mkopo. Nikasema pana. Wakati huo Nyatega alikuwa yuko bodi ya mikopo na TCU tulikuwa na Profesa Mchome ambaye sasa hivi ni katibu mkuu Wizara ya Sheria na Katiba. Tukajenga hoja, tukatengeneza mfumo, tukakubaliana na hatimaye sasa hivi kila chuo Tanzania kina ofisi ya bodi ya mikopo. Lengo lake ni kuyatatua matatizo ya chuo husika, eneo husika, bila kuwapa bugza wanafunzi kusafiri na kwenda maeneo ya mbali.